Thabit amesema kuwa Azam wao bado wana ndoto za kubeba ubingwa. Tumsikie hapa Zaka za Kazi akizungumza. Huyu hapa.
Mimi sipendi sana kuzungumzia kushindania nafasi ya pili. Sisi hatushindani nafasi ya pili. Walioko huko nyuma ndio wanashindania nafasi ya pili. Sasa sisi hatushindani nafasi ya pili, sisi tuko wa pili tayari. Yaani unashindaniaje na kitu ambacho tayari unacho? So sisi tunashindania hapo juu, na sijui kwa nini mnazungumza sana kuhusu wa pili, wa pili, wa pili, wa pili. Kwa nini hamzungumzii ubingwa? Ndaje huko ya, mnafikaje huko? Kwa sababu chances are aliyeko juu akapoteza, maana yake walioko wanaofuatilia wanaweza wakapata kitu, sio? Hadi ubingwa unapokuwa hauwezekani tena, ndio tunaanza kuzungumzia vitu vingine. Ubingwa bado upo, nafasi bado ipo, mnaanza kujadili nafasi ya pili. Maana yake ubingwa mmeshautoa, mmeshampa mtu mfukoni. Sio sawa. Sio mashabiki wa Azam peke yake, mashabiki wa ligi wa mpira wote wa Tanzania, kwamba ligi bado mbichi na yeyote anaweza kuwa bingwa. Kuanzia anayeongoza ligi, wa pili na watatu, wote nafasi za kuwa bingwa ipo. Tusifunge mlango. Focus isiwe huko. Focus iwe kwamba ubingwa bado upo timu. La sivyo mtakuwa mmeiua ligi kwamba sasa hamna haja ya kushindana tena. Inakuwa haina maana kubwa. So tushindane kwanza hapo hadi pale ubingwa unapokuwa uwezekani tena, na hiyo sio tu kwenye ubingwa, hata kwenye kushuka daraja huko hakuna ambaye ameshashuka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo si wakati wa tamaa kwamba fulani kwa sababu wa mwisho umeshashuka. Sio sawa sawa.
Mmesikia? Ubingwa bado upo na Azam FC bado wanaendelea kupambania ubingwa huu, ambapo amesema msiwakatishe watu tamaa, na kama mkishatanabaisha kwamba bingwa ni fulani, basi hamna haja ya kupambana choni.
Ame hmm. Eh. Aha,
Mzigo, wanasemanga mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa wewe ndio Mnyamwezi.
Unajua kuna kuzungumza kiafisa habari, yaani unazungumza kwa ajili ya timu yako, kwa sababu Young Africans hawajatangazwa rasmi kuwa mabingwa, ana uwezo wa kuzungumza vile, lakini kiuhalisia Azam hawawezi kuwa mabingwa.
Sawa.
Yaani sioni Young Africans akipoteza mchezo wa leo, apoteze mchezo ujao, apoteze na mchezo ujao. Sioni jambo kama hilo likijitokeza kwa aina ya timu ambayo michezo ya hivi karibuni alikuwa anaonekana kutokuwa kwenye ule ubora, lakini bado anapambana pamoja na timu kucheza kwenye low block kwa namna gani, kudefend kwa nguvu zote. Imagine timu inakuja na mpango kazi huu mmoja, kulinda, full stop. Wewe una mpango kazi wa kulinda na kushambulia, bado unapambana, unapata bao moja. Hiyo ni timu ambayo inaonyesha quality yake ni ya juu sana. Sasa unapokwenda na wamebakiza mchezo mmoja kutangaza mabingwa, kutangaza ubingwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, alama mbili mchezo mmoja, nimesema alama mbili mchezo huu ambao mchezo akishinda shughuli imefanyaje, imeisha.
Alama mbili choni. Mmoja.
Kwa hiyo uwezekano ni mkubwa wa yeye kushinda, kwa sababu anakutana na timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi nikirejea kwa kauli kama hiyo, nasema anazungumza tu kama afisa habari, kuzungumzia ugali wake, eneo lake, timu yake. Lakini hata yeye ukienda ukamuuliza pembeni kwamba vipi, unaonaje, anakwambia kabisa hii shughuli ishafanyaje, ishaisha. Lakini pale unapokuwa unazungumza, uwezi ukazungumza kwamba tayari sisi tu ubingwa, kwa sababu mwenzako hajatangaza kuwa bingwa, ndio maana anazungumza vile. Lakini kiuhalisia Young Africans nafasi ya kuwa bingwa ni kubwa mno na anaweza akaikamilisha leo.
Mayombo, ukimsikiliza kama ameufikisha hivi, nafasi ya kwanza anaweza kuwa bingwa, nafasi ya pili anaweza kuwa bingwa, hata nafasi ya tatu anaweza kuwa bingwa. Ni kweli anayazungumza Zakaria Thabiti ukilinganisha na namna ambavyo msimamo pia umesimama wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ama pengine niwapitishe kwanza wadau wangu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi 4 za juu na nafasi 4 za chini, ili waweze kuelewa nini ambacho tunakizungumzia. Sawa, nafasi ya kwanza iko pale Young African akiwa na michezo 26 na pointi 68, na Azam FC yupo nafasi ya pili ana michezo 27 ambayo amekwisha cheza na alama 60. Lakini pia nafasi ya tatu yuko Simba Sports Club ambapo amecheza michezo 26 lakini pia ana alama 57. Lakini pia ipo nafasi ya nne Coastal Union amecheza michezo 26 lakini pia ana pointi 37. Lakini pia nafasi nne za chini ambapo tulikuwa tunazizungumza hapa, yupo nafasi ya 13 Mashujaa ambapo ana michezo 27 na alama 26. Lakini pia Tabora United nafasi ya 14, akiwa na michezo 27 mkononi lakini pia na alama 26. Lakini pia nafasi ya 15 yupo Geita Gold, wachimba madini hao, lakini amecheza michezo 26 na alama 24. Mtibwa Sugar akiendelea kuburuza mkia, nafasi ya 16, nafasi ya mwisho kabisa akifunga msimamo na michezo 26 na alama 20. Hizo nafasi nne za juu na nafasi nne za chini za msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Namna ambavyo umesikiliza, nafasi ya kwanza anaweza kuwa
Au
Ubingwa, lakini pia nafasi ya pili na nafasi ya tatu anaweza kuwa bingwa.
Ubingwa wa Azam ni nafasi ya pili msimu huu.
Ubingwa
Wa Azam ni nafasi ya pili. Yaani kwa nafasi ya pili siwezi kupinga Azam atakuwa bingwa. Yaani kusema Azam amshushe Yanga kwa michezo iliyosalia ni kazi ngumu sana. Wote tunajua kwa Yanga anahitaji alama 2 tu awe bingwa. Ina maana akishinda mchezo wa leo story na imeshabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi ubingwa wa Azam ni nafasi ya pili msimu huu. Na anastahili kuipata kwa performance aliyoonyesha msimu huu.
Bingwa. Sawa. Chisano, ukitazama Azam inaweza kuinyang'anya kupambana na Young Africans katika mechi hizi zilizosalia, na inabidi Yanga afanye nini ili pia akose huo ubingwa, kama ambavyo Zaka anatupa data hapa kwamba nafasi ya kwanza inawezekana kuwa bingwa na wa pili anaweza kuwa bingwa na nafasi ya tatu kwenye msimamo anaweza kuwa bingwa.
Tafsiri yake manake Young Africans apoteze mechi zake zilizobaki ili Azam wawe bingwa.
Sawa.
Mimi ningekubaliana na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Azam FC Thabit Zakaria Chumu Zaka za kazi kwamba Azam wanaweza kuwa bingwa kama ingetokea Azam wana mchezo dhidi ya Young Africans wanakutana.
Sawa.
Lakini kwa bahati mbaya sana Azam FC hawakutani na Young Africans kwenye ligi kwa mechi zilizosalia. Kama wangekuwa wanaweza kukutana, maana yake definitely ningeweza kusema Azam wana uwezo wa kumzuia Young Africans, lakini kwa kuwa hawakutani tena, maana yake ni Young Africans apoteze mechi zake, ndio dua ambayo Azam wanatakiwa kuiomba kwa sasa. Sasa ukienda kwenye mazingira kama hayo ya hesabu za tukiwaki, tukishinda wakifungwa, huko unakuwa umeshafika kwenye wakati ambao unaomba dua kwa mwenzako apoteze. Sasa angalia trend ya Young Africans akiwa kwenye viwanja vya ugenini ikoje. Ni timu ambayo imepata matokeo kwenye mechi zake za ugenini. Ukiangalia Young Africans unawaona ni timu ambayo imevuna zaidi ya alama 27 kwenye viwanja vya ugenini. Maana yake ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kupata alama ikiwa ugenini. Ukienda kwenye mazingira ya kawaida tu, kwenye mechi ambazo wamecheza mwezi wa 4 na mwezi wa 5, mechi ambazo wamecheza ugenini. Mechi waliocheza ugenini wamecheza dhidi ya JKT Tanzania wakatoa sare ya bila kufungana. Naenda kwenye mchezo mwingine ambao wamecheza dhidi ya Mashujaa ya Kigoma wakapata ushindi wa goli 1-0. Unaweza ukaiona ni Young Africans ambayo kwenye viwanja vya ugenini kwenye hizi mechi tu zilizopita za hivi karibuni ni timu ambayo imekuwa na uwezo wa kuproduce results ikiwa ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiria Azam FC wangeweza kuwa na nguvu ya kusema Young Africans tuna uwezo wa kuichukulia ubingwa kama ingetokea wana mechi na wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Lakini katika mechi ambayo Young Africans na Azam hawakutani tena, kwenye hayo mazingira siwaoni tena Azam FC kama wana uwezo wa kumzuia Young Africans. Nafasi walikuwa nayo kwenye msimu huu wa ligi wamekutana mara mbili. Azam kashinda mechi moja, Young Africans kashinda mechi moja. Lakini kwenye mechi ambazo Azam yeye ameshindwa kushinda ndio mechi ambazo Young Africans pia zimemfanya awe juu ya Azam. Young Africans kacheza na Simba mechi mbili, kapata pointi 1, kapoteza pointi 5. Young Africans kacheza na Simba mechi mbili, kachukua alama zote 6. Kwa hata kwenye hayo mahesabu ya kawaida tu unamwona Young Africans alimbita Azam hata kwenye zile mechi muhimu ambazo zingeweza kuamua hatima yeye alitakiwa awe wa kwanza. Kwa hiyo mimi nawaona Azam FC wanasalia kwenye vita ya kuwania nafasi ya pili, kwa sababu hata hiyo nafasi ya pili kwao bado sioni kama wana urahisi wa kuipata, kwa sababu ukiangalia kinachotofautisha wao na Simba sasa hivi ni idadi tu ya magoli ya kufunga na kufungwa. Utofauti wao ndio unawafanya wao wawe namba 2. Alafu Azam FC ukiangalia kwa sasa, jana nimeangalia mechi yao walivyocheza dhidi ya KMC. I'm telling you, wana struggle Azam FC kucheza pasina kuwa na natural striker. Ukiangalia Azam FC namna ambavyo